Angalia sababu mbalimbali ambazo zimeleta changamoto hii ya upatikanaji wa damu salama nchini Tanzania. Lakini kubwa tumeona sababu mbili. Sababu ya kwanza ni upatikanaji wa mifuko ya kukusanyia damu salama, na nimewasiliana na taasisi ambayo ina wajibu wa kuhakikisha mifuko inapatikana ambayo ni MSD, kwa sababu kubwa ambayo wamenipatia na mimi nataka kukubaliana nayo ni mlipuko huu wa ugonjwa wa COVID-19, uviko 19, ambao pia umeleta changamoto ya upatikanaji wa mifuko hii kwa sababu pia ya shipping ya kwa Kiswahili usafirishaji. Kwa hilo ndio changamoto kubwa. Lakini changamoto ya pili ya uhaba wa damu salama imesababishwa pia na kupungua kwa wachangiaji damu wa hiari. Mfumo wetu ambao tunaenda nao Tanzania wa kupata damu salama umegawanyika katika sehemu mbili. Wachangiaji wa hiari, watu wanachangia, lakini mfumo wa pili ni kupata damu kupitia ndugu au familia ya mgonjwa. Kwa hiyo tumeona kumekuwa na ongezeko au kushuka kwa kiasi kikubwa kwa watu ambao wanachangia damu kwa hiari. Kwa nikiangalia takwimu kwa mfano kwa mwezi Disemba, malengo yetu kwa mwezi kama Wizara ya Afya pamoja na taasisi zinazohusika na mpango wa damu salama ni kusanya chupa za damu kama 31,000 kwa mwezi. Lakini Disemba zilikusanywa chupa 20,000. Kwa utaona lazima kuna upungufu huo wa damu. Lakini habari njema ambazo nataka kuwapatia Watanzania pamoja na watu ambao wanahitaji damu salama, suala la upatikanaji wa mifuko ya kukusanyia damu pamoja na vifaa vya kukusanya damu tumeweza kulitatua. Sasa hivi tuna mifuko kama 100,000 katika maghala yetu ambayo itatusaidia au itatuwezesha kukusanya damu kwa kipindi cha miezi mitatu. Kwa hiyo suala la ukosefu wa mifuko au vifaa vya kukusanyia damu sasa hivi tumeshalitatua. Nafurahi kuona kwamba wiki hii tumeweza kupata hiyo mifuko takribani 100,000. Lakini changamoto ya pili ni ile kukosa wachangiaji damu wa hiari. Na kwenye hili kwa kweli nitoe wito na rai kwa Watanzania kujenga utamaduni wa kuchangia damu kwa hiari, na tuone kwamba kuchangia damu ni tendo la utu, tendo jema, lakini pia ni tendo la ubinadamu. Na binadamu sisi tunaunganishwa na damu. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanajenga au wanachangia damu. Na tumeona katika takwimu zetu kwa kweli wanaochangia damu wengi ni vijana wenye umri wa miaka 19 hadi miaka 29. Hao ndio tumeona wanachangia damu. Kwa hiyo tuwaombe sana vijana kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuchangia damu.